Bwana, still kwenye birthday ya Moko nimekutana na female rapper Chemical. Mambo vipi?
A fresh
It's been a long while. Last time nimekutana mimi na wewe ilikuwa kwenye show ya Harmonize. After that stories zikaendelea na maisha yako yakaendelea. Umekuwa kimya sana. What's going on?
Ah, nimepumzika. Nimepumzika.
Kupumzika in what sense?
Nimeacha mziki, nimekuwa sasa hivi. Happy birthday to you.
Ba, sema umemuona Moko.
Sana sana leo I say. Mpaka naogopa kumshika sije
Chemical, turudi kwanza huko. Umeacha mziki kwenye point ya gani?
Ilikuwa ni utoto, nimefanya, nimeona, nimekuwa, nimeacha.
Kwa maana kwamba ulikuwa unafanya kama utoto, haukuwa unaiona kama career.
Sikiliza, yani ujue ukiwa unakuwa, ukiwa mtoto kuna vitu unakuwa unaishi sana kufanya, unajua eh? Lakini ukishavifanya unavyozidi kukua, ndoto zinabadilika. Kwa hiyo maybe ndoto zangu zimebadilika ama vipi, lakini si okay, maybe I'm wrong kusema nimeacha, lakini nimeona nipumzike kidogo kwa sababu nishaufanya, nishaona manufaa yake, nishaona hasara zake, nishaona vitu vingi, lakini ni muda pia kutafuta ndoto zingine. Bado niko kwenye stage ya kukua, kwa hiyo kuna ndoto zingine zinakuja ambazo nataka kuzifanyia kazi pia nazo.
Ndoto gani hizo ambazo unataka kuzifanyia kazi na kuzitafuta this time?
Nyingi za biashara apart from yani ni vitu vingine apart from music, kwa sababu muziki ni kipaji, sasa huwezi kutegemea kwenye kipaji, unajua eh? So unajua kama corona hii imekuja, je, ningekuwa nimestick kwenye muziki, inawezekana nisinge survive, lakini ni kwa sababu kuna muda inabidi uangalie kuna vitu vingine vya kufanya ili mziki siku ukishindwa kufanya huwezi kufanya vitu vingine. Upepo ukigeuka, watu wakimchoka Chemical, unajua, yani kuna vitu vingi ambavyo inabidi uvifikie ukiwa unafanya mziki. Lakini kusema kweli sasa hivi ile hamu tofauti na mwanzo, nilikuwa na munkari ya kufanya mziki. Yani nilikuwa na washo kabisa natamani kufanya mziki, lakini sasa hivi kusema kweli ile hamu kidogo imeshuka. Kwa hiyo I'm doing it kwa kurelax, yani sio kwa stress, sio kwa nini hivyo, yeah.
Nice. Ulishawahi kuniambia kwamba hii game ya Bongo inabidi change kwa sababu tumekuwa tuna timu mbili then ikaja timu ya tatu. Ulikuwa unamaanisha ALIKIBA na Diamond, then sasa hivi tuko na ALIKIBA, Diamond na Harmonize. Hii ndio sababu inakufanya unaacha muziki pia.
Hivi nimesema nimeacha mziki? No, yani mziki wa Bongo so specific hao watu, lakini mziki wa Bongo una vitu vingi sana ambavyo yani sio talent tu inakufanya ufike pale, unajua. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya mziki, they have talent, lakini kwa sababu mziki una mambo mengi, it has to be more than talent, unajua eh? Kwa hiyo inawezekana mtu tu ambaye ana talent peke yake, ana work hard, ndio unafanya kazi kwa bidii, una talent, lakini kuna vitu vingine usipovicheza kwenye mziki au hauwezi kusogea. Kwa hiyo inakuwa inakuumiza zaidi. Kwa hiyo kuna muda wa ku lay back na kufikiria, okay, unakosea wapi, ufanyeje, je, ni kweli kitu ambacho unataka kukifanya kwa muda mrefu na vitu kama hivyo. Lakini ukiachana tu na team, lakini ni vitu vingi sana ambavyo viko kwenye mziki. Hivyo.
Unaniambia you cannot handle kufanya muziki and extra ambavyo vinahitajika.
Maybe I can handle tufanye music and extra kiki, huo na makiki mengi manini. I can't, ujue pia kuna baadhi ya vitu kuvifanya kwenye, kwa mfano bila kiki mziki sasa hivi watu wengi wanaamini hauendi, lakini sio kila mtu ana energy ya kufanya of which mimi najua, naona saa nyingine upumbavu pia. Mwenyewe mimi wakati nafanya muziki nishafuatwa na watu wananiambia Chemical fanya hivi, Chemical unajua fanya hiki, afu vitu vingine unaona kabisa no, I can't do this. Kwa hiyo hata watu wanaokusupport wanaona kama Chemical ni mtu fulani hivi ambaye hawezi ku go miles, unajua kufanya vitu extra, of which mimi kweli mimi nataka nifanye muziki ambao nataka kufanya mimi. Kwa hiyo usinifanye sasa mimi ni go that extra, vitu vingine ambavyo kwenye nafsi yangu naviona sio sawa kuvifanya. Naona
Kama haujaacha muziki na umepumzika, for how long will it take?
I don't know. I don't know for how long. Kwa hiyo sijaenda studio muda mrefu, sijafuatilia hata muziki wangu online muda mrefu. Kwa hiyo na postigi tu sometimes muziki yangu kwa sababu ni muziki yangu, lakini I don't know for how long kusema kweli, mpaka nitakapojisikia tena kurudi kwenye muziki. So long as I have that talent, na sijauacha kwa sababu nilikuwa sina support, na support na everything in music, lakini napumzika. I just nataka kupumzika. Yani sio kwamba sijui nashindwa, sio nafanya, no. I can do anything. Mimi ni mtu ambaye kwanza najimanage mwenyewe, kwa hiyo naamua mwenyewe, lakini nimeona ni muda sahihi wa mimi kupumzika na kufanya vitu vingine vya muhimu ambavyo vinaweza kanisaidia mbeleni. Yeah.
Hapa sasa naanza kuwaza Chemical atakuwa amepata life partner ni ambaye amepumzika na masuala ya muziki.
Mimi ni mtu mgumu sana. Mimi ni mtu ambaye mi mind yangu huwezi kunicontrol hata siku moja.
Yani hata kama ni mapenzi, hata kama ni nini, nikitaka kufanya kitu nakifanya. Kwa hiyo kuna kipindi, hiki ni kipindi ambacho watu wengi wananiambia Chemical toa ngoma toa nini, lakini nikisha decide kitu nimedecide, na so kwa sababu ya mapenzi, so kwa sababu ya partner, so kwa sababu ya nini. Mimi nafanyaga kitu ambacho najisikia kukifanya, na nikishaamua kukifanya hamna mtu ambaye anaweza kanishauri kwamba usifanye hivi ama usifanye hivi. Kwa hiyo it's not about you partners nini nini, it's not about that. Yeah.
So, sasa hivi status ikoje? Last time uliniambia haieleweki.
Status yangu sasa hivi. Status yangu bwana mimi sijui bwana mimi. Yani siwezi kuongelea mambo ya relationship kiukweli kwa sababu
But somehow, some way you're dating.
I don't know, lakini yani mwili wangu ukijisikia kutaka kitu unapata, lakini it's not
It's so official.
like I'm committed. No, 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 lakini sikosi kitu.
One night stands Harmonize.
Sikosi kitu, sijui mimi, lakini I'm not committed. Siko tayari kuwa kwenye relationship ambayo ni committed kivile. Yeah.
Washikaji ambao walikuwa wanamsupport Chemical since then mpaka leo wanakuwa disappointed sana na hii kauli ambayo unatuambia ya kwamba umeamua kupumzika au kuacha kabisa muziki. Haujawafikiria hawa jamaa?
Of course najua they are disappointed, lakini I hope watanielewa kwa sababu wakati nafanya mziki mimi ndo niliwafuata, tukaongea tukafanya, lakini katika mimi nilivyokuwa nawafuata watu kufanya mziki nilikuwa nawaambia kabisa msinitegemee 100% kwamba Chemical, kwa sababu naupenda mziki, naufanya kwa sababu naupenda, lakini kiukweli sio kitu ambacho nataka kukifanya,
To the life.
sio kitu ambacho nataka kukifanya hivyo. Kwa hiyo niliwaambia kabisa okay, ujue damu wanasema mtoto akitaka wembe mpe, damu ikiwa inachemka kufanya kitu kifanye, afu kisome uone kama ni kitu ambacho nataka kukifanya. Kwa hiyo that's what I needed, lakini bado naendelea kuwa support wanangu, ni watu ambao tulikuwa tunasapotiana. Kwa hiyo if they need anything tunasapotiana hivyo, yeah. Lakini they understand me, na nawaambia kabisa sio kwamba nimeacha muziki, nimetake a break. Kwa hiyo ni muda na wao kujitafsiri pia. Ujue pia wana ambao wanamsaidia mtu katika kitu inabidi na wajitafakari, si kule mtu akiamua kuacha hicho kitu. Kwa hiyo hata kabla mimi sijaacha pia niwatengenezea mazingira, fanyeni hivi, hebu tafuteni hivi, siku Chemical ana show mtakula nini. Kwa hiyo nilijaribu kuwatengeneza, nashukuru Mungu wamejitahidi. Yeah.
So sasa hivi tunaweza tukategemea kumuona Chemical akiwa ameajiriwa kwenye kila alichokisomea.
Mimi bado nasoma mpaka sasa hivi ujue. Mpaka bado nasoma.
Sasa hivi unachukua nini?
Heritage Management, MA, Masters, yeah.
Okay. So after that labda unaweza ukaingia kwenye masuala yako ambayo unayachukulia.
Inawezekana ikiwa inalipa, lakini mpaka naisomea maana yake na expectations. Kwa hiyo inawezekana. Mimi ni mtu ambaye napenda kufanya kitu yani ambacho kiko guaranteed, unajua. Yeah, kwa hiyo inawezekana, lakini pia ni kupitia masomo napata nafasi pia kufanya vitu ambavyo nilikuwa natamani kufanya. Kwa mfano, nakutana na, unajua, nakutana na wale local people, unajua kabisa wale watu wa ndani ndani. Tunaendaga sisi ku camp sehemu ambazo hamna umeme, hamna simu. Ni maisha ambayo nilikuwa natamani kuyaishi, kuona watu ambao wana simu wana nini wanaishi vipi, unajua. Kwa hiyo ni exposure ambayo nilikuwa naitamani kuipata na naipata. Kwa hiyo I'm happy there. Ndio maana inawezekana kuna muda nasahau kuhusu muziki, nazunguka huku sikai sehemu moja, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, I'm happy kusema kweli with what I'm doing. Yeah.
You've been kwenye game kwa muda mrefu, lakini pia umesimama kwa muda mrefu kwa maana kwamba hujaachia ngoma muda mrefu. So lakini pia umekuwa mtu ambaye unatoa sana maoni positive kuhusiana na game yetu. This time umeamua kupumzika, we are just cool with that, lakini nini tufanye ili game ikae sawa vile ambavyo pengine ulikuwa unatamani iwe?
Game ili iwe sawa. Mimi nahisi yani for ifikie muda tuanze kufikiri ifikie muda kidogo watu waanze kufikiria talents. Yani isiwe, unajua inauma sana mtu kama unaona kabisa haujui mziki lakini anapata nafasi kubwa kwenye mziki wetu kuliko mtu anayejua mziki, sio, unaelewa? Kwa hiyo sijui, lakini kwenye mziki mimi kuna vitu vingi ambavyo sivipendi kwa sababu nimekuwa kwenye mziki, na inawezekana ndio maana nimeona okay, let me cool kwanza, let me cool. Yeah. Kwa hiyo mimi naona kidogo tuache kufanya mziki wa trending.
Alafu
Unasaidia ndio, lakini hauishi mziki wa trending. Ukifanya mziki wa trending maana yake you have to, inabidi ufanye kila siku ufanye. Unajua mimi nimetoa I'm Sorry Mama mpaka leo nikienda kuiperform na ni ngoma naifungia show, Nimetoa tangu naanza mwaka 2015. Kwa hiyo ni kwa sababu pia kuna ile hali ambayo ukienda kwa producer, producer anakuambia fanya hii, hizi ndo ngoma za sasa hivi, chemical hizo simu. Sasa mimi mruhusu msanii afanye kitu anachotaka kukifanya, kwa sababu yeye ndo composer, yeye ndo mtu wa kwanza, mmiliki wa kwanza kwenye yeye, kwenye akili yake ndiye anajua anachotaka kukifanya. Kwa hiyo mruhusu